Kigoma, alafu unakuja unakimbia kimbia. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nishushie. Simon kaupiga mwingi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa hiyo ndiyo position ya club Young Africans na ndiyo mwanzo na ndiyo kumekucha. Nilimsikia mdogo wangu Isa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate siku mbili tatu zilizopita hapa akizungumza mambo asiyoyajua. Akizungumza mambo asiyoyajua. Mwambie Isa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, nafikiri angekomaa tu na masuala ya kusemea timu yake kwenye mpira. Haya mambo ya mikataba wakati yanatokea sijui kama hata alikuwepo. Mshakula hela yetu Fountain Gate, msijizime data. Kasema mwanasheria, tena ni hela za wanachama. Yaani tunapiga kelele tuchangishane 24,000 24 tujenge timu. Fountain Gate mmetulia na 60 yetu milioni mmejikausha. Yaani mmejizima data tap. Sasa tumeanza na huyu na nyie tutafuata. Yaani mambo kwa hatua. Na usitupangie mtu. Tumeanza na huyu jela jela, tunahamia kwa Fountain Gate. Taratibu ngoma inazidi kuchanganya. Kwa hiyo Isa Mbuzi, kote ulipo mdogo wangu, mambo usiyoyajua ya kimikataba mikataba kama haya, unaweza kuteleza kwenye ulimi bahati mbaya ukajikuta umeingia kwenye shimo ambalo huwezi kutoka. Maana mpaka saa hizi umeshaingiza timu yako kwenye shimo ambalo hawezi kutoka. Hela za wanachama wa Yanga mnazo, hamjarudisha. Mlisema hamtambui, kumbe mna hela yetu. Mmejikausha kimya. Huu ni ujumbe wangu kwa Isa Mbuzi, ni ndugu yangu nampenda. Ndio maana nikasema nianze kumpa ujumbe wake mapema. Haya mambo ya mikataba mikataba haya, kama nataka kuyazungumza, niko mwenyekiti wa wasemaji, anifate nimpe ushauri. Zungumzia engo hii, engo hii, achana nayo. Wewe una hela ya wananchi, umeshakula, afu unajifanya utambui kitu, unajizima data. Mambo kwa ushahidi, mzigo wote upo hapa. Leta mtu fyoko tunaweka mezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini Yanga tulikuwa tunasema huyu mchezaji aombe msamaha?